Mtazamaji wa Serengeti TV, kwa leo ni Septemba 15, 2021. Jina langu naitwa Risasi Mohamed. Leo nitakuwa hapa kwa ajili ya kusomea taarifa ambazo zimejiri katika magazeti kwa siku ya leo. Lakini kumbushe tu pia leo ni siku ya Mara Day. Wakazi wa Mara tunasherehekea siku yetu leo ambayo ni Septemba 15. Leo mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ali Hapi atakuwa anahutubia katika makao makuu ya mkoa wa Mara wilayani Musoma. Lakini pia hapa mezani mwangu leo nina magazeti ambayo binafsi tunatamani sana uweze kufahamu na uweze kufahamu kilichojili kwa siku hii ya leo katika magazeti ambayo yanakupa nafasi ya kufahamu taarifa tofauti tofauti ambazo zinaendelea ndani na nje ya nchi na pengine ulimwenguni, lakini bila kusahau katika sekta ya michezo, siasa, burudani, katika kila sehemu. Hapa mezani mwangu nina gazeti la Habari Leo, Jamvi la Habari, Majira, Uhuru, lakini Mwananchi, Nipashe, lakini bila kusahau gazeti ambalo linakupa taarifa za kufahamu michezo na burudani inaendaje, yaani Mwanaspoti kutokea hapa Tanzania. Lakini nikianza na gazeti la Habari Leo Samia ataka ufanisi gharama nafuu sensa. Hii taarifa ipo katika ukurasa wa pili katika gazeti la Habari Leo. Majaliwa ataka zuio kamba vifungashio vya plastiki. Ukurasa wa 4 utakutana na taarifa hii. Lakini pia ununuzi wa mahindi kuanzia na tani 90,000 mikoa 9 na mikoa yaanza kupanga machinga. Ukurasa wa 4 taarifa hiyo utaipata, mikoa gani ambayo imepanga machinga mpaka sasa hivi. Lakini pia sema Dr. Kijaji ataka taarifa sahihi kwa wananchi. Ukurasa wa pili utakutana na taarifa hiyo. Hiyo ni kuwa ni gazeti la Habari Leo, taarifa ambayo imejiri katika gazeti la Habari Leo. Lakini pia tukiingia katika upande wa gazeti la Jamvi la Habari, taarifa ambayo iko hapa juu inasema Rais Samia aeleza umuhimu wa sensa. Hichi ndio kichwa ambacho kiko hapa juu. Anasema Rais Samia aeleza umuhimu wa sensa. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Jamvi la Habari ya Septemba 15, 2021. Lakini pia Chongolo kuanza ziara kukagua utekelezaji ilani mikoa ya Kusini, ukurasa wa 4 utakutana na taarifa hiyo kiundani zaidi. Lakini pia anasema Ujerumani yatoa bilioni 68 kusaidia miradi ya uhifadhi. Taarifa hii ipo katika gazeti la Jamvi la Habari. Hizo taarifa ambazo baadhi ya taarifa ambazo zilitokeza katika gazeti la Jamvi la Habari ya leo tarehe 15 ya mwezi wa 9. Lakini pia katika gazeti la Majira nayo kuna taarifa yake hapa ambayo inasema kesi ya Mbowe yaingia katika mvuto mwingine. Wanasheria waeleza sababu ya kesi hiyo ya kugusa hisia za wengi, kutawaliwa na aina tano za mvuto. Washauri ni namna ya kuwezesha wengi kuifuatilia. Ukurasa wa 4 utakutana na taarifa ya ambayo inahusiana na kesi ya Mbowe katika gazeti la Majira. Lakini pia anasema Samia aanika chanzo fedha za sensa 2022. Ukurasa wa 4 utakutana na taarifa hii katika gazeti la Majira. Dr. Kijaji, tuko hapa kuwatumikia wananchi. Ukurasa wa 11 gazeti la Majira utakutana na taarifa hiyo hapo. Lakini pia hizo taarifa ambazo zilikuwa katika gazeti la Majira kwa siku hii ya leo, lakini pia na gazeti la Mwananchi na ambayo taarifa ambayo iko hapa inasema masharti ya machinga. Masharti ya machinga ipo katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia inasema Boazi Kingai kizimbani kesi ya Mbowe, ukurasa wa 3 Utakutana na taarifa hiyo. Lakini pia anasema polisi wadaiwa kumtoboa utumbo dereva boda boda, ukurasa wa 29 katika gazeti la Mwananchi utakutana na taarifa hii. Chadema wagomea pendekezo la IGP Sirro, ukurasa wa 3 utakutana na taarifa hii. JK afunguka utendaji kazi wa Rais Samia, ukurasa wa 6 utakutana na taarifa hii katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia changamoto zinavyowasubiri mawaziri wapya, ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi la tarehe 15. Lakini pia nina gazeti la Nipashe mezani mwangu, nalo lina taarifa mpya itujuze kipi kinachoendelea katika nchi yetu hii, Hapa anasema zaidi ni zaidi ya sensa, hakuna kitachoachwa, lengo kuwa na mipango halisi kwa maendeleo. Hapa namuona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hapa nadhani kauli yake hii ni kauli yake ambayo ameitoa ni zaidi ya sensa. Ukurasa wa 2 tukutana taarifa hii utaweza kusoma. Serikali yaanza kununua mahindi, ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe linatueleza. Ukitaka kufahamu imeanza kununua mahindi lini, kwa namna gani na kipi ambacho wamekilenga hasa, chukua gazeti la Nipashe ukurasa wa 3 utakutana na taarifa hiyo. Kauli za IGP Sirro zaibua Chadema, ukurasa wa 2 utakutana na taarifa hii katika gazeti la Nipashe. Lakini pia bila kusahau gazeti la Uhuru, na ukweli daima, gazeti ambalo linaweza kutujuza leo tarehe 15 Septemba. Sensa kabambe, taarifa ambayo iko hapa juu sasa, sensa kabambe, ukurasa wa 2 gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Uhuru. Sensa kabambe, gazeti la Uhuru linaandika hivyo, ukurasa wa 2 utaweza kupata taarifa hii. BOT kushusha neema sekta binafsi, ukurasa wa 6 utakutana na taarifa hiyo. Ujenzi jiji la kisasa Dodoma upo pole pole, ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Kikwete akoshwa na utendaji wa Rais Samia, ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Lakini pia inasema Chongolo kuiongoza serikali ziara ya mikoa minne nchini, ukurasa wa 9 utakutana na taarifa hii katika gazeti la Uhuru na ukweli daima. Lakini pia tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti, taarifa za kimichezo ambazo zimejiri hapa nchini kwetu. Anasema Simba mziki wetu mnene. Sasa hapa utakufahamu kwa yako gazeti la Mwanaspoti la Septemba 15 uweze kufahamu ni kipi ambacho mziki gani ni mnene kwa upande wao Simba mpaka waweze kujisifu. Ya hapa tena naona anasema UEFA leo Jumatano, Man City na RB Leipzig saa 4 kamili usiku, ikiwa ni mwendelezo wa ligi mabingwa barani Ulaya. Hapa naiona leo itakuwa inacheza timu kutokea England Man City, lakini pia naiona RB Leipzig kutokea kule Ujerumani ikiwa inacheza leo katika UEFA. Kaseke Bangala wapewa kazi rekodi 3 kuibeba Yanga. Kaseke Bangala wapewa kazi rekodi 3 kuibeba Yanga. Wana Yanga hawa wamecharuka, naona kikosi chao wamekipanga vizuri hapa chini. Lakini pia anasema mgao wa mkwanja mabingwa Ulaya. Taarifa hii katika gazeti la Mwanaspoti. Issue ya Gomez iko hivi, utafahamu issue ya Gomez iko namna gani. Kocha wa Simba Sports Club, fuatilia gazeti la Mwanaspoti la tarehe 15 Septemba ufahamu issue yake ipoje. Mtibwa ni kaze na Omog. Nitaweza kusoma kufahamu taarifa ambayo inaeleza zaidi kuhusiana na taarifa hii. Naam, hizo nilikuwa ni baadhi tu ya taarifa ambazo zimejiri katika magazeti kwa siku hii ya leo Septemba 15 ya 2021. Tayari tumefahamu taarifa ambazo zipo katika magazeti kwa siku hii ya leo. Kazi yako wewe sasa imebakia ni kuweza kuchukua nakala halisi kuweza kufahamu Taarifa zilizoandikwa kiundani zaidi kwa ajili ya sisi kuchambua na kuweza kupata taarifa, inabidi wewe uweze kuchukua nakala halisi ya magazeti haya ambayo tumekuchambulia ili kufahamu kiundani zaidi, usibakie na maswali au ukawa na uhondo wa juu juu, lakini usiweze kufahamu wapi ambapo unaweza ukaweza kufahamu kiundani zaidi. Nakala halisi ya gazeti lako sasa hivi, ingia mtaani kwako utaweza kulipata magazeti haya yote ambayo tumeweza kuzungumza. Nikumbushe tu pia, hii ilikuwa ni meza ya magazeti. Mimi ni Risasi Mohamed, lakini pia niwatakie wote wakazi wa Mara Happy Mara Day.
Mara mpya yenye kasi kubwa ya maendeleo, mkoa wa Mara, tuzidishe umoja mshikamano. Mara ya Samia yenye kasi kubwa ya maendeleo, Mara ya Ali Hapi, tuzidishe umoja mshikamano. Tunakushukuru Rais wetu Samia kwa kutupatia Ally Hapi mchapakazi, kiongozi shupavu mweledi.
Fanya mchezo mzuri, ameonekana amejipanga vizuri, fundi anajua kazi yake, tuliona tafuta zimenyoka. Kwa hiyo nawapongeza. Mimi ni mgumu sana kupongeza. Mwenyekiti anajua.
Ndio maana leo nimesema sitaki kusema.